Pana mtu anauliza huku ndani kwenye grupe, ipi tofauti kati ya ruh, nafsi na qalb?
Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah kazungumza haya masala vizuri sana kwenye kitabu chake Ruh, tofauti ya hivi vitu, na akayafaidisha sana, na huenda nilete kwa kifupi ninukuu hapa kwa kifupi lilfaida. Nalakhis kuhusu roho, qalb, an-nafs, hichi kitu ni kitu kimoja au ni vitu tofauti? Nalakhis maneno ya ulama yanayafupiza, kama jinsi mmoja katika watu waliofanya tahqiq kitabu cha At-Tadhkira amelakhis vizuri sana. Qala muhaqqiqu at-Tadhkira, ikhtalafa an-nasu fi musamma an-nafs war-ruh, watu wametofautiana kuhusu nafsi na roho. Hal huma mutaghayyirani, je, ni kitu kimoja, ni vitu tofauti, au musammahuma wahid, au ni kitu kimoja? Fatahqiqu, ha masala kuyafupiza na kuyaboresha, anna nafsa tutlaqu ala umur wakadhalika ruh, nafsi inaitwa kwenye vitu fulani na roho pia inatamkwa ikikusudiwa vitu vingine. Kwa hiyo kana kwamba nataka kusema kwamba ni vitu viwili tofauti. Fayattahida madluluhuma tara wa yakhtalifu tara. Kuna wakati hivi vitu fasi ambavyo vinatuelekeza kuna vinatofautiana, kuna wakati vinawafikiana. Fanafsu tutlaqu ala ruh, kuna wakati nafsi ndio roho, walakin ghalib ma tusamma nafsan idha kanat muttasila bilbadan, lakini mara nyingi utakutana nafsi inaitwa wakati ambapo iko na nafsi, iko na mwili. Nafsi inatamkwa wakati ambapo iko na mwili. Mfano nimeona nafsi yake, kama jinsi Isa alivyomwambia Allah, anta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik. Allah, wewe unajua ambayo yako kwenye nafsi yangu, kwa sababu hapo nafsi iko pamoja naye na mimi sijui yale ambayo kwenye nafsi yako Allah. Wa amma idha akhadhat mujarrada fatasmiya ar-ruh aghlab alayhi. Hivyo ndio kisi Ibn Qayyim amezungumza, amenukuu kwa Ibn Qayyim kwenye ar-ruh. Ama nafsi ama roho, mara nyingi ikiwa haipo pamoja na mwili inaitwaga roho. Nafsi ikiwa haiko pamoja na roho inaitwaga ruh. Ama mara nyingi ikiwa na mwili inaitwa nafsi, ndio mara nyingi. Hii ndio khilaf ya nafsi na roho, ijapokuwa masala inakubalika masala roho kaita nafsi, nafsi kaita roho, inakubalika. Na ndio maana hata uswahilini kwetu utasikia mtu anaambia mwenye kuchinja mpeni roho, wanakuwa kusudia kile kinyama kile ambacho kinaonekana uinje kwenye kuku mfano, kwenye mbuzi, kule ndani panakuwa panaonekana pako alama ya kitu kimetoka. Ile uswahili kwetu tunaita nafsi. Lakini kwa muradi wa haya maneno Ibn Qayyim, kile kinyama kinastahili kiitwe nafsi. Mwenye kuchinja mpeni kile kinafsi ndio kinastahili hivyo, kwa sababu kile ndio kinabakia mara nyingi. Sawa. Kisha kuna bahthi nyingine hapa iko na faida. Arruhu wan nafsu shay'un wahid, roho na nafsi ni kitu kimoja. Wa annahu jismun latifun mushabik liajsami almahsusa, na ni mwili, nafsi roho ni mwili, lakini mwili mwepesi ambao unakuwa na miwili mingine ambayo inashikika.
Huwa ina sifa fulani nafsi na roho, ina sifa ya kukogotwa, ina sifa ya kutoka, ina sifa ya kuwa kwenye sanda na kuzingirwa kwenye sanda, yani maanake kuwekwa kwenye sanda inazingirwa ndanimo, inavishwa sanda, kama jinsi zimethibiti baadhi ya hadithi. Na katika sifa za nafsi na roho, inaruka mbinguni, haifi wala haiishi. Kila kitu kitakufaga, kitakuisha, kinafsi haifi. Nafsi na roho haifi wala haviishi, haviozi. Kullu man alaiha fan, vyote ambavyo viko kwenye ardhi vitakwisha, bali mbinguni na ardhini vitakufa, isipokuwa nafsi na roho havifi, kwa sababu vitakuwa peponi. Wa huwa mimma lahu awwal wa laysa lahu akhir, nafsi ni katika vile vitu ambavyo viko na mwanzo havina mwisho. Kuna vitu ambavyo viko na mwanzo havina mwisho, na kuna vitu ambavyo viko na mwanzo na viko na mwisho, na kuna kitu hakina mwanzo wala mwisho. Allah hana mwanzo wala mwisho. Wanadamu tuna mwanzo, tuna mwisho. Nafsi ina mwanzo haina mwisho. Wa huwa bi'ainaini wa yadaini, nafsi iko na macho mawili, mikono miwili. Wa annahu dhu rih tayyib wa khabith, nafsi iko na rehe, kuna nafsi iko na rehe nzuri, kuna nafsi iko na rehe mbaya. Haya maneno ya Imamu Al-Qurtubi alikuwa anawajibu baadhi ya wana wa falsafa walipotawil nafas, walipotumia pumzi nyingi kuhusu nafsi, wakaisifia kwa sifa tofauti. Wengine wakasema ni upepo, wengine wakasema ni mwanga, wengine wakasema ni mwanadamu wote, wakasema vitu vingi sana. Lakini Allah anasema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah tabaraka wa taala anaziua nafsi pindi zinapokuwa zinapokufa, na zile ambazo hazijafa katika usingizi wake anaziua. Na nafsi zinapanda mbinguni kwa Allah tabaraka wa taala kila zinapolala. Kwa hiyo hiyo ndiyo taarifu ya nafsi kwa kifupi.